Karibu tena mpenzi mtazamaji, karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya studio, na siku ya leo itakuwa siku tofauti sana kwangu mie pia kwako kwa kuweza kusikia. Nitakuwa ninashughulikia maswali. Kuna baadhi ya maswali ambayo hakika nimeona ni vyema, ni vizuri sana nikaweza kuyashughulikia kwa sababu kuna mtu mahali anauliza, "Omwana wa Enoka, kuna tatizo mahali, tafadhali, kwa swali kama hili unaweza nitafutia jibu?" Nami kwa utafiti wangu nimeweza kuhakikisha tu nitakuwa nafanya hivyo siku ya leo. Mungu nasema ni asante. Hakika katika kipindi hiki ukaweza kujidhihirisha wewe mwenyewe kwa nguvu zako Bwana, chochote ambacho nitakuwa ninanena nikisema kwa majibu ya maswali haya, e Bwana, yawe yanatoka kwako. Kwa Yesu nimeomba nikiamini, amen. Karibu tena katika mtandao wetu tu wa YouTube channel, unapoandika tu jina Dr. LJ Media na kutufuatilia tu katika mtandao huu, hakika usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wenzako, na huwa ni vizuri sana. Nasema tu ni asante kwa wale ambao bado mnaendelea kutufuatilia. Hakika wakati mnatufuatilia pia kuandika maoni yenu huwa ni jambo mzuri sana. Nashukuru wale pia ambao wameweza kutuma maswali. Hakika maswali ambayo yameweza kufika ndani ya studio ni maswali mengi sana, ni maswali mengi sana, na watu wako na maswali muhimu sana sana. Bila kumaliza wakati, mwana wa Enoch akiwa tu ndani ya studio, kama kawaida tu, wakati nasema mwana Enoch, hata kuna swali pale, ni kama kawaida, mwana Enoch ako kwa studio na siku ya leo kwa maswali, maswali ni mingi sana. Wote ambao mnatuma maswali nasema asante sana. Hakika mtakuwa mnapata majibu, majibu yaliyo ya kweli, majibu yaliyo haki kabisa. Na kama utakuwa unaridhika bado tu kwa kutumia tu nambari ya studio 07 38281672. Unasema, "Omwana Enoka, pale ulisema lakini sikushika vizuri," na nitakuwa naona njia tu ya kuweza kujibu maswali pale, na utakuwa unafurahia sana. Moja kwa moja mpaka kwa swali la kwanza. Ninapohubiri ndani ya gari barabarani, hiyo sadaka ambayo watu wananipea yafaa nifanyie nini ama nipeleke wapi? Kuna wale wachungaji wanahubiri ndani ya gari. Umeingia tu kwa gari wakati unasafiri, au ukasikia anaanza kuhubiri tu moja kwa moja, anatoka stage fulani anaingia stage ingine, anatoka town fulani anaenda mpaka town ingine, anafika mahali watu wanaweza kumpea sadaka. Huyu mchungaji anauliza, hii sadaka ambayo anapewa ama hii pesa, tutaita pesa, tutasema sadaka kwa sababu wakati umehubiri pesa kama hiyo huwa tunaita sadaka. Awe anapeleka wapi? Anafaa afanye nini na hii pesa? Swali ni kwamba ninapohubiri ndani ya gari barabarani, hiyo sadaka ambayo watu wananipea yafaa nifanyie nini ama nipeleke wapi? Hakika huyu mpendwa, swali mzuri sana. Umeamka asubuhi, umeenda ndani ya gari, umetoka kituo kimoja, umeenda kituo kingine. Inafika jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila siku. Wakati unafanya hivyo kila siku, hakika hakuna kazi ingine ambayo unafanya. Ni hiyo sasa kazi ya kuhubiri ndani ya magari kutoka kituo kimoja mpaka kingine, mpaka jioni ifike. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tuseme ikifika siku ya kuenda kanisa, niko na wingi wa matumaini ya kwamba wewe uko na kanisa. Wakati unasema wewe unahubiri, huwezi hubiri na ukose kanisa, ukose dhehebu ambalo unahudumu ndani nalo. Na ni vizuri tu nikueleze ya kwamba kwa fedha kama hizi, ukihubiri alafu akakupea, tuseme kwa mfano shilingi 5,000, hapo kitu cha muhimu cha kufanya wakati unahesabu hizo fedha, ni vizuri utenge sehemu ya Mungu. Unatenga tu sehemu ya Mungu, unasema kwa hii shilingi 5,000 ni pesa ngapi kwa hii ambayo natakana niweke kando kwa ajili ya kurudisha, tunasema fungu la kumi. Utakuwa unatenga tu kama shilingi 500, na ile shilingi 4,500 itakuwa inabaki hapo, unaweza toa kulingana na wewe mwenyewe. Hapo tunasema unaweza toa sadaka.
Kumbuke sadaka huwa mtu anatoa kwa hiari, unatoa pale na pesa ambazo zinabaki hizo utakuwa unafanyia shughuli zako, utakuwa unafanyia kazi zako, utakuwa unafanyia mahitaji yako, unaweza pelekea hata naye watoto shule, kwa sababu hiyo ndiyo kazi unafanya. Unaamka kila siku, watu wakienda kufanya kazi zingine, wewe unaamkia kwenda kufanya kazi. Na si vibaya kuweza kuhubiri alafu watu wanakupea sadaka, na wewe ninaona ni mtu mzuri sana, kwa sababu unasema wakati unapewa ni kama umegundua huwa unakula hii pesa yote. Wewe kama unakula hii pesa yote ukisema hakuna mahali unaweza peleka, uko na dhehebu. Kama una dhehebu, unaweza angalia mchungaji na dhehebu ambalo unaweza kuwa unapeleka fungu la 10, na hiyo pesa ambayo inabaki ni vizuri unafanyia kazi. Sio hiyo peke yake, pia kuna wale ambao labda kama wanahubiri sokoni, umekuta tu pale mtu anahubiri, anahubiri, anapewa pesa. Hata kama sio hiyo kazi unafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaweza hubiri muda mchache tu alafu watu wakakupea pesa. Tuseme wamekupea shilingi 1,000, na kuna siku ambayo utakuwa unafika kanisani. Kwa hiyo shilingi 1,000 utatenga tu shilingi 100 ambayo utapelekea mchungaji, utapeleka kwa kanisa. Hata sio kupelekea mchungaji. Unajua watu wengine huu wakisikia wanapeleka pesa kwa kanisa, yani watu wanafikiria wanapelekea mchungaji. Hiyo ndiyo inakuwa tatizo, na hilo ndilo limekuwa tatizo sana kwa madhehebu mengi sana, kwa matatizo ambayo wachungaji wamekuwa wakikutana nayo sana kwa madhehebu. Na unagundua ya kwamba watu ambao mnaenda kanisa, watu wa Mungu, Wakristo wengi huwa wanapata shida sana wakati inafika wakati anatoa pesa, hii pesa inaenda wapi? Yaani unakuta mtu anaanza kujiuliza maswali, hii pesa nikimpea atapeleka wapi? Nikitolea sasa mchungaji. Sasa unajua watu wanasema wanatolea mchungaji, hata mtu asemi anapeana kwa kanisa. Mahitaji yako mengi sana kwa kanisa ambayo inatakana yashughulikiwe. Na bila hiyo fedha, hata we ujiulize, pesa ambayo unapeana kwa kanisa ifanye shughuli ya kanisa, si ni pesa kidogo sana? Huyu mchungaji nani anamlipa? Huyu mchungaji ako na mahitaji. Hata pale wakati mtu anahubiri, unakuta tu mtu amehubiri mpaka ametembea mwendo mrefu, hata anakosa transport. Na we huwezi mtolea hata sadaka. Unamtolea sadaka kama huyu, unaona wakati umetoa, naye atatoa sehemu ambayo ni ya Mungu pia. Kwa hivyo hata wewe utakuwa umetoa na utakuwa unabarikiwa. Wakati unahubiri, hata kama ni sokoni, umepewa hizo fedha na unafanya kazi ingine, unafanya biashara zingine, unaangisha pesa kwingine. Kuna wale wamama ambao utakuta tu wanahubiri sokoni, mama ako na pipe pale ama ndugu ako na pipe pale. Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, unaweza kuzungumzia ndugu fulani na akasikia haya maneno, haya mahubiri ni yangu. Hakika paka akasikia, wacha nikatoe, nikapee huyu mchungaji fedha hii. Huyu mchungaji wakati anapokea fedha hii, si ya kwamba ati achukue hii fedha yote apeleke kwa kanisa, sio hivyo. Hapo sasa ni kwa kuamua kwake. Mchungaji anaweza amua kama hana mahitaji ambayo inahitajikana atumie hizo fedha, anaweza peleka kwa kanisa. Ama ule ambayo, kuna wengine si wachungaji, kuna mtu tu anaweza kuwa na, ako na kipawa tu, wakati anahubiri pale, mtu anasikia wito fulani na anaona ajitolee, akupee kitu fulani, akupee fedha. Nasema kama amekupea pesa, hiyo pesa ni vizuri uwe unatenga sehemu yake, sio mchungaji peke yake, hata kama ni wewe tu mtu wa kawaida, tenga sehemu yake. Mwingine atasema peleke pesa yote kwa kanisa. Wakati tunasema upeleke pesa yote kwa kanisa, sasa matatizo inaanzia hapo, kwa sababu mtu atakuuliza, hii pesa unataka nipeleke yote kwa kanisa, mchungaji alikuwa wapi wakati mimi nilikuwa ninahubiri, nikipeleka neno ndio nikaweza kupewa hii pesa? Sasa taabu zinaanzianga hapo. Na kuavoid mambo kama haya tunaiweka wazi, kwa sababu kazi ambayo fedha kama hizo huwa zinafanya ni kazi ya Mungu. Kuna wachungaji wengine unaweza mpelekea yote ukamwelezea, Naye akaona kwa sababu unafanya jambo kama hili ni nzuri. Kuna wale ambao anaweza sema kwa hii fedha ambayo umeleta, chukua hii, nao pia uko na mahitaji, labda umetoka mbali, anaweza kupea transport hapo. Lakini kama unaona kwa njia rahisi kama huyu ambaye ameweza kuuliza swali anapohubiri ndani ya gari, ni vizuri kwa sababu niko na matumaini ya kwamba kwa swali kama hili, wewe ni mtu ambaye ninajibu hili swali kulingana na mtu ambaye anaenda kila siku, hiyo ndiyo kazi anafanya. Kwa sababu tukisema upeleke hii pesa yote kwa kanisa, na wewe utakula nini? Utakula nini? Kwa sababu bila kula utapata nguvu pia kwenda kazi. Hiyo sasa tunasema si unafanya kazi na kondoo hukula penye imefungwa. Utaenda ukule wapi sasa? Huwezi enda kuhubiria watu kwa gari huko na urudi uibe upate chakula, wakupee pesa alafu ukose kutumia. Obvious utatumia. Kwa hivyo ni vizuri wakati unatumia pia ujifunze kutumia na Mungu. Unajua kuna watu wako na tabia fulani ambayo wanapenda kutumia mali zao peke yao. Huwa unahusisha Mungu saa zingine. Mara mingi husisha Mungu kwa mambo yako. Husisha Mungu kwa mambo yako. Husisha Mungu wakati hata unapata fedha. Husisha Mungu kwa sababu watu wanapenda tu kuhusisha Mungu wakati wanapata shida peke yake. Ndio unakuta mtu anakumbuka Mungu, anaanza hata kuomba wakati amepata shida peke yake. Lakini wakati mtu ako kwa raha, mtu amepata fedha, amehubiri, amepata pesa, sasa maneno hata ya kanisa hawezi kumbuka. Wakati umehubiri kwa gari, umepewa pesa, hata maneno ya kusema sasa hii ni Mungu amenijalia, nitaweza kumrudishia nini? Kwa ule ambaye ameweza kuuliza. Kama sio kazi ambayo unafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaweza jihoji wewe mwenyewe, roho yako inakuambia namna gani? Kwa sababu si vizuri kula hizo fedha zote. Hakika ujue ni Mungu ndiye amejalia huyu mtu ameweza kuleta, na ni vizuri hata kama unataka kutumia, toa fungu lake la kumi. Toa fungu la kumi. Unajua kwa fungu la kumi hilo huwa naambia watu ni lazima. Na fungu la kumi watu wanalipa upende usipende, yaani kila mtu huwa analipa tu. Lakini sasa wakati unalipa kwa hiari, kama kwa roho moja, huu unabarikiwa. Na hili jambo huwa nawaambia sana, wakati unarudisha kwa hiari, huu unabarikiwa. Na wakati sasa zinachukuliwa, zitaweza kuchukuliwa zote, kwa sababu ni kama unanyang'anya mwizi. Wakati Mungu atakuwa anarejesha fedha zake, atakuwa ananyang'anya. Sasa unakuwa ni mwizi, na mwizi wakati ananyang'anywa anapatikana na kitu, wewe unapatikana na pesa ya Mungu. Kwa hivyo utaweza kuchapwa, utaumia, ndipo utakuta ya kwamba unasema ni kama Mungu ameniacha, ikakuwa namna gani? Lakini kwa swala kama hili, hakikisha tu ya kwamba unatoa fungu la kumi. Pesa zingine wewe nunulia nguo, wewe nunulia kiatu, wewe nunulia chakula, wewe fanyia maendeleo yako. Pia watu waweze kujua kazi ambayo unafanya ya kueneza Injili ni kazi ambayo ni nzuri. Unajua watu wengine wanataka tu ati watu wa Mungu wasing'are, yaani waparare tu, eh? Ati ndio mtu sasa, yani inakuwa kana kwamba kazi ya Mungu inakuwa ni ya kukejeliwa. Unakuta tu mtu yani anataka akupe hiyo fedha na anataka pia kuchunguza. Kama mtu anapata hiyo fungu la kumi, anapeleka kwa kanisa. Kwa mfano, umeombewa na mchungaji. Kwa mfano tu, huwa mnaingia kwa madhehebu zenu, mnaombewa, huwa mnaombewa na wachungaji. Unaenda nyumbani, mnabarikiwa. Sasa kwako kwa kuweza kurudisha, utaanza kuuliza mchungaji maswali. Watu wengi huwa wanauliza wachungaji maswali, na hiyo inasababisha hata kanisa kuanguka. Unakuta sasa mtu anaanza kuuliza mchungaji, hii pesa atafanyia nini? Hata mtu anataka mkae chini, mpange na yeye. Na ukipanga ataona hapana, hata wewe mchungaji hujui kupanga pesa, hata wewe hujui kutumia hata pesa. Sasa unakuta inaleta tena matatizo, na pesa huwa inaleta taabu sana. Wakati unasikia mtu anauliza swali kama hili ambayo huwa anahubiri, ni swali nzuri sana, ni swali nzuri sana kwa sababu linaweza kufanya usipozingatia cha kufanya kiwe kizuri, unaweza angamia. Kwa hivyo nawasihi tu wote mnaohubiri ndani ya magari, sokoni, mtakuwa mnabarikiwa wakati mnarudisha cha Mungu kirudishwe kwa Mungu. Cha Mungu Kirudishwe kwa Mungu. Cha Kaisari kipewa nani? Kaisari. Kwa hivyo kwa swali kama hili niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utakuwa unabarikiwa tu na utakuwa na kama utakuwa umeridhika, bado tu kuna nafasi ya kusema omwana Enoka kidogo pale sikuridhika, na tutaendelea kusemesana na itakuwa tu ni vizuri. Swali lingine ni kwamba tofauti kani iliyoko kati ya dhabihu ya Mungu na dhabihu ya shetani? Dhabihu. Watu wengi wanajua maana ya dhabihu. Dhabihu ni nini? Unajua dhabihu, kutoa dhabihu. Ulikuwa unasikia tu walikuwa wanatolea Mungu dhabihu, dhabihu ya kuteketezwa, dhabihu ya kufanya nini. Kwa hivyo dhabihu ziko kwa aina tofauti tofauti, na huwa inategemea wewe wakati unafanya hiyo dhabihu, wakati unatoa, wakati kitu kama hicho ukifanya, unafanya kwa lengo gani? Dhabihu ya Mungu, hakika nikianza tu na kufafanua hapo, ni tunahusisha Mungu na mambo mazuri. Na wakati Mungu ako pale na shetani ako pale, tunajua upande wa shetani kama kawaida si mambo mazuri. Upande wa Mungu ni mambo mazuri. Kwa hivyo wakati unamtolea Mungu unataka ubarikiwe. Huwezi tolea Mungu dhabihu ya kusema mtu unataka afe. Ati ninatolea Mungu, Mungu nakutolea mbuzi, Mungu nakutolea kondoo, mtu fulani uombe akufe. Hiyo sio dhabihu ya Mungu. Dhabihu kama hiyo, dhabihu ya kuleta vifo, dhabihu ya kuleta vifo, hiyo sio dhabihu ya Mungu. Dhabihu ambayo mtu anatoa kwa manufaa ya kujifanikisha, watu wengine waumie, hiyo sio dhabihu ya Mungu. Hiyo ni dhabihu ya shetani. Kitu chochote ambacho unatoa kwa aina ya dhabihu, umetoa mbuzi, unachinja mbuzi, damu inamwagika na unasema kwa damu hii unataka mtu fulani aachishwe kazi, wewe uachiliwe kazi. Hiyo sio dhabihu ya Mungu. Hiyo ni dhabihu ya shetani. Lakini wakati unatoa dhabihu ya kusema mwaka huu nashukuru Mungu aliweza kutulinda, tukaweza kuvuka mwaka salama, tumeweza kumaliza mwaka huu salama bila magonjwa, bila kuhangaika, bila njaa, hiyo ni dhabihu mzuri sana. Watu wanafurahia, watu wanasherehekea wakijua maana ya kitu, wakijua maana ya jambo ambalo unafanya. Watu wengine wanasema ni shukrani, lakini ndani ya hiyo shukrani tunasema ni dhabihu huwa inatolewa na kwa shukrani. Ni shukrani. Hata mara mingi shukrani inafanywa waziwazi. Maneno ya shukrani haiwezi fanywa kisirisiri, lakini kama unamtolea shetani dhabihu shetani, hayo ni mambo itakuwa yanafanywa kwa kisa tu, kisirisiri tu, ndipo watu wengine, kwa sababu si mambo ya kuchenga, si maneno mazuri, itafanywa kisiri. Kama ni usiku, ifanywe na watu fulani wasijue, matapiko inafanya, yani mambo inafanywa, unakuta watu baada ya kufanya jambo kama hilo watu wanaangamia. Na hiyo ndio tunasema tofauti ya dhabihu ya Mungu na dhabihu ya shetani. Zote zinaitwa dhabihu, lakini lengo ya hicho kitu. Huwezi niambia umetoa ng'ombe yako wachinje kwa kanisa, mchinje muombe, na mlikuwa kuna kusudi fulani. Huwezi fanya tu bure. Jambo kama hilo lilikuwa linafanyika kwa jambo kusudi fulani. Dhabihu itategemea kusudi gani unataka, ni nini unataka. Ndipo uhai wa kitu fulani ukaweza kupotea. Ni nini ulikuwa unataka? Kama ni kusudi nzuri ni sawa, hiyo tunasema ni dhabihu ya Mungu. Na kama ni kusudi ya maafa yapatikane, mtu wake ndio wewe labda upandishe cheo, labda kitu fulani, ndio wewe uweze kuchukua mali ya mtu. Hiyo tunasema ni dhabihu ya shetani. Swali nzuri sana, na kama uko na cha kuongezea tu, pia unaweza ongezea tu, na itakuwa ni vizuri sana. Swali lingine ni kwamba adui mpende. Mbona Yesu hakupenda shetani na kumfukuza wakati alimjaribu? Mbona Yesu, unajua naambiwa Yesu anasema adui mpende. Upende adui yako. Upende adui yako, hata uombee adui yako ili aweze kuishi, akaweze kuona yale Mungu. Adui mpende.
Tuseme sasa, wakati shetani alikuwa anaenda kujaribu Yesu, Yesu aone tu shetani na amfukuze. Shetani angechieleza? Je, shetani angechieleza? Yesu angejua yale ambayo shetani alikuwa anataka kufanya? Kupitia kwa Yesu kunyenyekea, Yesu akanyenyekea, akaweza kusikia shetani atasema nini. Na kama Yesu angependua tu shetani kama achanena, shetani angesema ningepewa fursa. Shetani angekufuru, angesema ningepewa tu fursa nikaweze kumuuliza maswali, mimi ningemshinda. Kwa hivyo shetani angesema Yesu alimuokopa. Haya mambo yaliweza kufanyika kwa kusudi, kwa kuruhusu utukufu wa Mungu ukaweze, kwa kuonyeshana ya kwamba ni Yesu alikuwa na nguvu, sio shetani. Kwa sababu tunasema Yesu aliweza kumshinda shetani katika maswali. Wakati shetani anasema hakika we uko njaa, uko njaa kabisa. Kuna mwingine hata tulikuwa tunasikia kwa Bible aliweza kuuza urithi wake kwa sababu alikuwa tu njaa. Wakati mtu ako njaa, umekaa siku 40 hujakula kitu, alafu unaambiwa utengeneze mawe iwe mkate. Hakika sangetengeneza tu mawe iwe mkate. Lakini tunaona haya yote yaliweza tu kufanyika, kutendeka. Ndipo tukaweza kujua ya kwamba wakati unasonga karibu na adui yako, unaweza kujua anawaza nini, anapanga nini. Unasikia adui mpende, adui mpende. Na mtu anauliza, kama adui mpende, mbona adui mpende? Mbona Yesu hakupenda shetani na kumfukuza? Yesu hakupenda shetani. Yesu hangependa shetani kwa kiwango ya kumsongesha kwa mwili ati kuwa anatembea na shetani. Na Yesu aliweza kuambia shetani aondoka aende zake, kwa sababu alijua majaribu ya shetani ambaye alikuwa naye alikuwa ameshayashughulikia, yameweza kuisha. Ndio akaambia shetani, wewe toka kwangu, enda zako. Kufukuza kwake, kusema ya kwamba Yesu anafukuza shetani, hakuwa hata anamfukuza. Aliwacha kwanza shetani akamaliza majaribu yake, akamwambia sasa shetani, ondoka kwangu, enda zako. Kwa hivyo tusije tukachukulia kwamba mtu anasema mimi nafukuza adui yangu kwa sababu Yesu alifukuza. Hapana, angalia Yesu alifanya nini, hatua gani Yesu alichukua. Hakuona tu adui na kwanza kumkemea, kwanza kusema potelea mbali sana, sitaki kuona shetani. Yesu aliweza kuruhusu shetani akaweza kuuliza, kujieleza. Kupitia hiyo maelezo Yesu aliweza kujua ya kwamba kumbe shetani hata hana point, hana point, Hana point. Shetani hana point. Yesu aliweza kupitia kwa kumpenda na kuweza kumwambia enda zako. Wakati Yesu anasema mpende adui yako, kwa kumpenda utaweza kufahamu mambo kani ambayo adui yako anawasa kwa kumpenda. Na hakumaanisha ya kwamba umpende shetani, uwe upende adui yako, uwe unatembea naye. Ni muda mchache sana ambao Yesu aliweza kufanya nini? Kuwa na shetani, na akamwambia shetani, sasa enda zako, kwa sababu alijua hakuna jaribu lingine ambalo shetani angeweza tena kujaribu, na hakuna jambo lingine pia shetani angeweza kusema kupita pale. Hiyo ni vizuri sana. Kumbuka tu siku ya leo nasema ni baadhi ya siku nzuri sana. Mimi napenda siku kama hizi, wakati maswali hakika, mkiwa na maswali wakati mnawasilisha tu, mimi nitakuwa nahakikisha tu ya kwamba maswali zenu zinajibiwa vile inatakana. Huwa nafanya utafiti wa hali ya juu, usifikirie ni maswali tu inafika hivi alafu naanza kujibu. Hapana, ni lazima nikaweza kufanya utafiti ndipo maswali kama haya tunayajibu sawa sawa, kwa sababu kuna watu pale wanaumia, na kupitia majibu kama haya utakuwa unapata suluhu nzuri. Swali lingine tu ni kwamba, swali nzuri sana, swali nzuri. Rafiki ya mke wangu ananitaka na kila mara hufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Nimemkataza hiyo tabia na hasikii. Je, niambie mke wangu ama Nisonge mbele. Hili ni suala ambalo tumekuwa tukilishughulikia mara kwa mara na inaonekana ya kwamba bado kunao ambao wanafanyiwa mambo. Unajua kama mwingine aliweza kuuliza tukajibu, mwingine ameuliza tena aliuliza, kuna mwingine ameuliza. Maswala kama hayo huwa yanafanyika sana sana, na wakati inafanyika kwanza hapa ndugu huyu siwezi nikajua kama wewe umeokoka. Unajua wakati mambo kama haya yanafanyika ni kama tu yani kujaribiwa. Yesu alikuwa anajaribiwa. Tunaona wakati umeokoka na unapata majaribu, vile utashughulikia haya majaribu ni tofauti na ule ambaye hajaokoka. Mtu ambaye ameokoka, na si kuokoka tu ya kusema tumeokoka, ile kuokoka ya ukweli. Kuna kuokoka ya uongo. Kama umeokoka ya ukweli, utajua ya kwamba vile Yesu aliweza kutambua huyu ni shetani. Inatakana utambue ya kwamba wewe umeokoka, utambue ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Wakati wewe ni hekalu la Mungu, hakika umejiuliza wewe hekalu la Mungu, jiulize tu wakati uko pale, rafiki yangu, rafiki ya mke wangu, rafiki ya mke wangu ananitaka na kila mara, yani anakutaka aje? Wakati anakutaka, haya, wewe ni mzuri sana, umeweza kutambua anakutaka, wewe umeokoka. Kama umeokoka, inatakana kwanza ujue kujiheshimu na ujue ya kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu. Kujiheshimu. Kama hujajiheshimu, mpenzi mtazamaji, kama hujajiheshimu, heshima, unasikia heshima na kuna kujiheshimu, yani self discipline. Kujiheshimu ni jambo kwa Mkristo, ni jambo kwa mtu ambaye anazingatia mambo yake, ni jambo la muhimu sana. Kama hujiheshimu hapa, utafanya mambo, utafanya dhambi, na ukifanya dhambi kuna madhara ya dhambi. Hapa utajipata umefanya dhambi, na katika dhambi kuna madhara ya dhambi, kuna majibu ya dhambi. Utafanya sirini, yatakuja wasi, madhara ya dhambi. Kuna wale wafalme, kuna mfalme ambaye alifanya dhambi kwa kutazama, akatazama, akafanya dhambi, yalionekana wasi, alitenda kisiri. Dhambi kama hii, unajua hii ni dhambi, na dhambi wakati inaingia kwa mtu inatumia mbinu tofauti sana. Dhambi hutumia mbinu tofauti sana. Utaona itapitia tu kwa rafiki, pole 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 pole, ukute imeingia, ianze kuchanganya akili, uanze kuona kana kwamba wewe umechanganyikiwa, wewe si mtu. Hapa kama umeokoka, shughulikia haya mambo kiokovu. Kama umejaribu kumuonya, hili ni jambo hakika, niko na wingi wa matumaini ya kwamba hata kwa mke wako anakuelewa, kwa sababu kama unaweza eleza namna hivi, umejaribu kukanya huyu rafiki ya mke wako, umejaribu kumkanya, itabidi uchukua hatua ya kusema na mke wako. Ni vizuri kusema na mke wako, umweleze mambo kama haya, na hata mnaweza kuweka mteko, mnaweza kuweka tu mteko kuweza kujua pia azipitishe ni nini huwa anataka kufanya ama ni nini hiki anafanya, kumwelezea, ndipo mkaweza kumuonya mkiwa wote wawili na mke wako, kwa sababu inaonekana ndugu huyu ni mtu ambaye ameokoka. Unajua mtu ambaye hajaokoka hawezi anza kutafuta usaidizi, ushauri kwa jambo kama hili. Kwa jambo kama hili wengi wameanguka ndani ya dhambi. Na kama utauliza watu wengine ambao hawajaokoka, mtu atakwambia wewe unalalia masikio, oh, wewe una macho, oh, wewe ni bure, wewe nini. Lakini baada ya kufanya na kusikiza na kufanya mambo kama hayo, wewe utakuta umeanguka ndani ya dhambi. Dhambi husongea polepole polepole. Kuna watu ambao walikuwa wanapewa warning, anaonywa, anaonywa, lakini akakubali dhambi ikampita mpaka dhambi ikamumeza.
Dhambi ikamumeza. Usisema ati wewe sasa ni mwanaume. Hakuna cha wanaume kwa wokovu, hakuna cha wanaume kwa discipline yako kibinafsi. Ujue mwili wako ni hekalu la Mungu. Kwa hivyo ufanye mambo vile unatakikana kiheshima. Hapa chukua hatua ya kusema na mke wako, na hata mtafute mbinu hapo kwa kuweka mteko. Nimesema mnaweza weka mteko, umweleze huwa anafanya hivi, huwa anafanya hivi. Kwa hivyo mtamuonya mkiwa na mke wako. Unachukua hatua ya kumsema wazi, unamsema tu wazi ukiwa na mke wako, umwambie jambo kama hili si mzuri, kwa sababu wakati tutasema umpembeleze, nikisema umpembeleze, umejaribu kumuonya kisiri polepole pole, ukiwa wewe na yeye hasikii. Kwa hivyo ni dhambi. Hii ni dhambi ndugu yangu, inakuja polepole pole pole, na siku moja itakupika tafrao, itakupika teke. Dhambi, yani dhambi hupembeleza, dhambi hupembeleza. Dhambi ilipembeleza Samsoni, dhambi ikapembeleza Samsoni pole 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 pole, mwishowe hakuona, ilimtopoa macho. Dhambi hii ni dhambi kubwa sana, inafaa uishughulikie kwa machozi, ulie, uikane na umkane huyu rafiki, umwambie hii tabia ni mbaya, mimi najiheshimu, najua ule ananilinda. Umukanye wasi wasi. Kuna mambo ingine inafaa unayakana wasi wasi. Wakati Yesu alipata watu wanafanya biashara kwa kanisa, kwa hekalu la Mungu. Unajua watu wengine huwa wanasema tu Yesu alipata watu wanafanya biashara kwa hekalu la Mungu, Yesu akapika misharati. Sasa usiweke sasa hekalu la Mungu. Haya ilikuwa inamaanisha kwamba wakati unafanya mwili wako na biashara ambaye haistahili, ni hekalu, we unachezea hekalu la Mungu. Yaani watu walikuwa wanafanya na miili zao biashara ambaye haistahili siku ya kanisa. Jiweke hapo sasa. Wakati unasema tu Yesu alipata walikuwa wanafanya biashara, yani utaisongesha mbali, songesha tu karibu penye wewe huko, na ujue Yesu alipata. Kwa hivyo Yesu hakucheka na dhambi. Wewe ukiendelea kucheka na dhambi, hakika utafanya dhambi. Kwa hivyo utakaa na hii dhambi, utakaa na dhambi. Ukikaa na dhambi, utaanza kutembea dhambi, utaanza kunuka dhambi na utafanya dhambi. Na wakati unafanya dhambi, shetani huwa anaondoka. Kwa hivyo ndugu, kwa swala kama hili, weza kuzungumza na mke wako na mkaweza kuweka mikakati ya kumuonya wasi, ukamuonye wasi na ukatize urafiki kabisa kabisa. Kama kuna vile mnapatana mahali fulani, hiyo ikome, ikome kabisa, kwa sababu hii itaenda na itakupelekea kuanguka ndani ya dhambi. Nimesema utaanguka ndani ya dhambi kwa sababu maswala kama haya si ya mchezo, si ya kucheza nayo, si ya kucheza nayo. Ati rafiki ya mke wako, we unajua rafiki ya mke wako, yaani mwanamke, uliza Samsoni atakwambia rafiki ya mke wako. Ndugu, we umeokoka, we unajiheshimu. Kumbuka, ukicheza na mwili wako utakuwa umecheza na hekalu la Mungu. Yesu atakupika msharati. Usikubali, usiruhusu dhambi. Pinga, kana, kana, kataa kabisa. Unajua dhambi kama hii huwa inaangusha wandugu wazuri sana. Utakuta huyu ni ndugu mzuri, ndugu mwenye imani, lakini dhambi huwa inaangalia watu wazuri, inahakikisha inataka kuwaweka chini. Ndipo shetani aseme sasa, ulikuwa unasema tu wewe mwili wako ni hekalu la Mungu, liko wapi? Dhambi ndio hii. Hii ndio tunasema dhambi. Dhambi ikiingia, hautajua dhambi inaingia, lakini sasa dhambi ikawa imeingia. Dhambi inaingia, na unakuta dhambi inapoingia inakuja kwa style tofauti sana. Wewe utafikiria tu ni kawaida. Si kawaida. Hii uionye.
Uionye sana, uionye sana, uonye sana. Usipoonya, usipokemea dhambi kama hii, utaumia. Wengine watasema wewe si mwanaume. Nani alikwambia ukitenda dhambi ndio utakuwa mwanaume? Ni wapi waliandika? Unisomee tu. Usikuwe mpumbavu. Usitende dhambi ukawa mpumbavu. Unajua mpumbavu hutenda dhambi akifikiria yeye ni mwerevu. Mpumbavu hutenda dhambi akifikiria yeye ni nini? Ni mwerevu. Usitende dhambi. Mtu atakwambia, ai, mimi kama ningekuwa mimi ni mwanaume, oh, mambo ingine inatendekeanga tu watu wengine, ingenitendekea mimi. Huyo si mtu ambaye ameokoka. Ndugu ambaye anauliza swali kama hili, nafurahi sana kwa sababu ni ndugu ambaye ameokoka. Najua wewe umeokoka, na ndipo nakwambia ukicheza na dhambi itakufanya maneno. Ukicheza na dhambi itakuaibisha. Utafanya kwa siri, yes, lakini itakuaibisha. Pia ningependa nikupee tu mstari usome Wagalatia 3:1. Inasema nini? Ewe mpumbavu. Unaona, yani wakati unakuwa mpumbavu unaweza fikiria masomo ambayo uko nayo uitumie. Unajua mtu anasema wewe ni mshamba, lakini Wagalatia inasema ewe mpumbavu, yani usiwe mpumbavu. Wagalatia 3:1 inaongelea maneno ya upumbavu. Usikue, kwa Kizungu inasema you foolish, oh foolish. Yani usikue mpumbavu, kuwa mwerevu. Swala hili ni mbaya sana. Unakuta yani ndugu ameokoka, ndugu mzuri ameokoka, ndugu mzuri ameshika neno la Mungu, ndugu mzuri amejiheshimu, lakini dhambi inatafuta mbinu. Yaani dhambi inatafuta mbinu vile inaweza fikia ndugu huyu, mpaka ndugu anaanguka, ndugu anakosa sasa mambo ya Mungu. Kanisa ni wewe ndugu, ujiheshimu. Wandugu wengi wamerudi nyuma kiimani kwa kukosa kujiheshimu, kwa sababu ya dhambi, dhambi ndogo ndogo, dhambi ndogo ndogo. Hii dhambi ndogo ndogo huwa inafika inakuwa dhambi kubwa. Wagalatia 3 inasema nini? Wagalatia 3:1 inasema, ewe mpumbavu, usiwe mpumbavu, usiitwe mpaka na Biblia ikuite mpumbavu, alafu wewe uwe mpumbavu. Wacha watu waseme wewe ni mpumbavu, lakini wewe si mpumbavu. Kwa hekima, kwa hekima. Wandugu wengi wameanguka kanisa, wandugu wengi wamerudi nyuma kiimani. Yaani ndugu alikuwa mzuri, lakini dhambi inatafuta mbinu, dhambi inatafuta ndugu. Yaani dhambi inatafuta vile inaweza penya, na inapenya mpaka inatumia rafiki. Yaani dhambi ndio hii imekutafuta ndugu. Umejaribu kuonya dhambi kwa kiza, imekataa. Umeonya dhambi pole pole. Kuna dhambi zingine inabidi uziite kwa majina. Ita dhambi jina. Onya huyu dada, onya huyu ndugu, onya huyu, onya, muonye, muonye na ukatamke dhambi. Utamke dhambi, uite hii dhambi kwa jina. Useme hii dhambi sitaki, uikane. Wakati utakana hii dhambi kwa jina, naye itaenda. Utakuwa mshindi. Mungu atakubariki. Mungu atafurahi. Wakati unajaribiwa namna hivi, unakuta wakati unajaribiwa, hapo ni mapishano ya Mungu na shetani. Kwa hivyo wewe ni mtu wa Mungu, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Uko na familia yako, heshimu familia yako, heshimu ndoa yako. Watu wengi wameanguka mpaka mtu anaanza kuambia mwingine, wewe unasema umeokoka, mbona mimi nafanya, mbona mimi nafanya dhambi, mbona mimi nafanya dhambi na maisha yangu yako vizuri, mbona mimi hufanya mambo ambayo haistahili, lakini maisha yangu bado yanasonga vizuri. Wewe usifanye dhambi. Kuna wale ambao walifariki, walikuwa wamefanya dhambi, wakafika mbinguni, wakatamani, Waokoke, wapewe tena another chance ya kuishi. Wakasema tukipewa another chance tungepatilika, tungehubiri, tungeacha dhambi, tungefunga macho, tungefungua macho, tuwe yani kama hatuoni. Unasikia kwa Bible inasema mkono wa kushoto ukikuelekeza kukosa ni heri ukate. Yani mpaka Bible inasema ni heri. Mbona wewe unapembeleza hii dhambi? Wewe unataka kupembeleza dhambi, wewe unataka kupembeleza dhambi, wewe unataka kupembeleza dhambi. Ndugu, usipembeleze dhambi, ita hii dhambi kwa jina. Kama ni dhambi ya wizi, iite kwa jina wizi. Wale ambao walikuwa wamesulubishwa na Yesu, tunasikia kulikuweko walikuwa wezi. Yaani dhambi ni vizuri saa ingine unaita kwa jina mpaka inastuka. Unajua wakati mnatembea watu kama 10, alafu mtu atoke akuite omwana wa Enoch, wale wengine wataendelea na safari, omwana wa Enoch ndiye atasimama. Ni vizuri kuita dhambi kwa jina. Dhambi kama hii iite kwa jina, iite kwa jina, na ukaikemee, uikemee kabisa. Usicheze na dhambi ndugu. Ndugu wako pale mnacheza na dhambi. Ndugu mko pale unafinywa na dhambi. Mpaka ndugu anasema mimi hii ni tabia tu niko nayo. Hakuna tabia uko nayo ndugu. Hiyo ni dhambi. Umeruhusu shetani kutumia. Mpaka unakuta ndugu anasema mimi wanafanya tu, mimi wanakosa tu, mimi wanaiba tu, na ninakaa tu vizuri. Hapana ndugu. Hapana kuharibu maisha ya watoto wako. Hapana kuharibu maisha ya watu wengine ati kwamba wewe unakosa na hakuna kitu ambacho kimeweza kufanyika kwako kibaya. Mpaka mtu anakupea mfano, anakuuliza kama mimi huwa nafanya dhambi, mbona sijaaka, mbona sijakufa? We usiwe kama hao. Onya dhambi, ita dhambi kwa jina lake, na Mungu atakusaidia. Kwa siku ya leo nitakuwa nakoma tu hapo kwa maswali. Hakika hiki ni kipindi kizuri sana ambacho nitakuwa naendelea tu kuletea na kuhakikisha ya kwamba unabarikiwa sana sana. Kwa maswali kama haya labda hujaridhika. Majibu yapo mengi, lakini haya ni baadhi ya majibu ambayo unaweza tumia kwa kuelewa, kwa kufanya mambo kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Na vile nimejibu maswali haya kupitia uwezo wake Mwenyezi Mungu, wacha Mungu akae mwenye kufanikisha, ukaweza kuelewa kwa majibu haya, ukaweza kubadilika, ukaweza kubadilisha kitu, ukaweza kubadilisha mtu, ukaweza hata kushauri mtu. Mungu atafurahi, na wakati Mungu atafurahi, jambo litatendeka. Hata wakati wewe unabarikiwa pale, Mungu akifurahi, nami pia nabarikiwa. Mungu hunitendea kitu. Mungu hawezi kosa kunitendea kwa sababu nimeweza kukushauri. Nimeomba Mungu akanipea uwezo na maarifa na majibu kwa swali kama hii. Na mahali nilienda kinyume, ukaona hakika hapa ameenda kinyume, unaweza rekebisha tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hakika na mambo mazuri. Uendelea ndugu, endelea dada, endelea mama, kutufuatilia katika mtandao wetu tu kwa kutupea support ya kutazama mambo ambayo ninawaletea, mambo mengi, mambo ya Mungu. Hakika channel hii tunataka wakati Mungu anakuja, wakati Mungu anarudi, apate tukiwa tuko sawa sawa. Kwa maswali, watu wengi wa Mungu wanapotea kwa kukosa. Unasikia, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Wakati umeuliza swali, nimekujibu. Kupitia pale, Mungu atakuongoza, atakutia nguvu. Utakuwa unasonga mbele, utakuwa unabadilisha maisha. Badilisha tu polepole, hata kama watu walikuwa wamekuzoea na tabia ile mbaya, badilisha polepole. Mimi nilisikia omwana Enoch akishauri, nikaweza kubadilika, nikaweza kubadilika. Badilika polepole, polepole, polepole. Nimejua hutabadilika mara moja. Utakuwa unasikiza kidogo, unaenda unajaribu kidogo kidogo, kidogo kidogo. Ndio nikakwambia dhambi hupembeleza mtu pole pole, pole pole. Hata nawe pia anza pole pole, pole pole. Itafika wakati sasa unabadilika kabisa. Kama ni tabia ulikuwa unafanya mbaya, unaacha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Sio uwezo wangu, sio uwezo wa mchungaji wako. Hata mchungaji anaweza kushauri, mchungaji anaweza kuombea, akuambia maneno, lakini ukitoka pale, kama haitakuwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, yote itakuwa ni bure. Nasema kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, anayesaidia, anayejalia, anayepatilisha, akupatilisha, anayetia nguvu, akutie nguvu ya kuelewa. Uwe nao pia unabadilisha mtu ambaye uko naye. Endelea kutufuatilia kwa mtandao wetu wakati unaandika tu jina Dr. LJ Media, na huwa ni vizuri sana kwa kuandika pia maoni. Nambari labda ya studio unataka kutumia kwa kutuma swali 0738281672. Hiyo ni vizuri, na nitakuwa nasema asante sana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na Mungu atakuwa anakubariki. Nami uniite tu Omwana Enoch, na itakuwa ni vizuri sana. Mungu ni asante kwa kipindi hiki. Kimekuwa kipindi hakika kizuri sana kwa mtazamaji huyu Mungu ambaye anasikiza. Usimwache akatoka bure. Tazama, anatumia fedha zake kunitazama na kusikia ujumbe huu na kutuma maswali. Usimwache akatoka bure. Hakika Mungu, usiwache haya maneno yakawa ni aibu. Hapana, usimwache akatoka bure. Mupatilishe mahali, kwa kuwa yote ni mambo yako. Ninayofanya najua ni mambo yako na imekupendeza, na wakati huu ikawa hivyo. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.